Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah alipokuwa anatoa nasaha kuhusiana na shahawat, mambo ya matamanio, juu ya kuyaacha matamanio, al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah alisema maneno mazuri aliposema, as-sabru ani shahawati ashalu, kuvumilia na kusubiria matamanio, ukaifunga nafsi yako, ukaibana nafsi yako kunako kuyaendea matamanio, jambo hili ni ashalun, ni jambo jepesi mno, mimma tujibuhu shahawat, kuliko vile ambavyo vitafuatia, vitakuwajibikia kwenye shahawat. Yani kusubiria nafsi yako kwenye mambo ya shahawat, mambo ya matamanio ya nafsi, kuizuia nafsi yako ni jambo jepesi mno kuliko yale yatakayofuatia, yatakayowajibikia nafsi yako kutokamana na hii shahawat. Qala, akasema, wama alladhi tujibuhu shahawat au wama alladhi tujibuha shahawat, ni mambo gani yanayofuatia kwenye shahawat? Qala, akasema, ashahawat tujibu alaman fil qalb wa tujibu uqubatan fil badani. Ashahawati, matamanio yanamwajibishia mtu kupata maumivu kwenye moyo, majuto yatamfuatia kwenye moyo wake, bali wa uqubatan fil badani, na adhabu itampata kwa kile kiwiliwili ambacho kimeshindwa kuvumilia matamanio yake. Hili ni baya zaidi, au haya mawili ni mabaya zaidi. Na la mwanzo la kuusubirisha nafsi yako, kuisubirisha nafsi yako kunako matamanio, jambo hilo ni jepesi zaidi kuliko haya mawili. Alamuk fil qalb, maumivu makali ya kujutia kwenye moyo wako, kwa sababu uliufuata moyo wako kwenye yale ambayo Mola wako hajaridhia, bali utapata adhabu kwenye kiwiliwili ambacho kimeshindwa kuwa ni kivumilivu, kimeshindwa kujizuia na kujidhibiti, kimefikia kuingia kwenye matamanio ambayo Mola wako subhanahu wa ta'ala hawaridhii. Ayuha nnasu ibadallah,